Hello guys, walaus. Mimi naitwa Elkan MTZ. Karibu katika chaneli yangu. Bana, leo tutaenda kuzungumzia issue kubwa ambayo inasumbua sana katika simu za watu wengi, simu janja hizi smartphone. Unakuta mtu simu imejaa afu anashindwa cha kufanya na anahitaji kuweka vitu mbalimbali kama applications zingine. Sasa leo napenda kuonyesha njia rahisi ambayo kila mtu anaweza kufanya ili kupata space ambayo inaweza kusaidia ili kuweka vitu vingine. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kwenda kwenye setting. Hii ni njia ya awali ya kufanya ambapo simu yako imejaa. Ukienda kwenye setting, naenda sehemu pameandikwa application. Utaenda kwenye sehemu pameandikwa application apps. Ukisha click hapo utasubiri ifunguke. Sasa ikisha kufunguka kuna baadhi ya application ambazo zitakuwa zinajionyesha hapo. Kwa mfano unaona hii ina MB 200, lakini kipindi na download ilikuwa na MB haizidi sana 7. Sasa imezidi kwa sababu ya mafaili ambayo natumia na jinsi inavyotumika. Kwa hiyo inabidi uangalie ambazo zimezidi. Kwa mfano hii nitakuja na click hii application, alafu nitaenda kwenye sehemu imeandikwa storage hapa, nitaenda chini huko imeandikwa clear cache, nita clear cache. Hizi cache ni data ambazo zinakuwepo baada ya kuitumia program na zinakuwa ni data za ziada, kwa hiyo hazina shida yoyote hata kama ukifuta. Kwa hiyo na clear cache, nadhani muona imebakia cache 0. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo hivyo kwa baadhi ya programu. Hii ni moja ya programu ambayo ni ndogo ambayo imetumika sana. Unaona kama Google Chrome ina MB 113. Kwa hiyo na yenyewe itakuwa na cache kubwa. Kwa hiyo utaifungua, utaenda kwenye storage, utaenda kwenye clear cache. Unaona clear cache yake ina MB 127. Kwa hiyo ni moja ya storage ambayo kubwa sana ambayo inaweza kufanya simu ijae. Kwa hiyo utaifuta pia na yenyewe. Pia utaona kama kwa mfano baadhi ya programu kama hii ina 404. Kwa hiyo na yenyewe pia utaenda kwenye storage, kwenye cache utafuta. Kwa design hiyo ukienda kwa programu ambazo zimezidi zilizo nyingi ambazo unaziona zina ya storage kubwa, kwa hiyo ukizipunguzia kidogo simu yako itakuwa na sehemu kubwa ya kutunzia vitu na unaweza ukainstall applications zingine mbalimbali ambazo unahitaji. Mimi naitwa Elkan MTZ, hii ni Refresh TV. Endelea kuwa nasi kila siku kwani tunahakikisha vitu mbalimbali ambavyo vinakuweka katika teknolojia mbali na pia tunatoa burudani mbalimbali. Kwa cha kufanya, gonga alama ya subscribe hapo na kitufe cha kengele. Pia usisahau sasa hivi kuna janga la corona, osha mikono yako na uepuke kukusanyika na watu. Mimi ni mwanao wa nguvu, Buda the Boss, Buda the Boss.